Familia moja katika eneo la Olepolos, Kajiado ya Kati inakadiria hasara baada ya mbuzi wao kuuawa na chui usiku wa kuamkia leo. Santau Timbau ambaye ni mjane alipigwa na butwaa alipoamka asubuhi na kupata mizoga ya mbuzi ikiwa imetapakaa zizini. Wenyeji sasa wametoa wito kwa shirika la wanyamapori kuingilia kati na kudhibiti ongezeko la mashambulizi ya wanyamapori.
Hizo wanyama zimevamia boma saa 12 asubuhi, na nilikuwa peke yangu kwa boma pamoja na watoto wangu. Mimi ni mjane, sina mzee. Ikabidi nikapiga simu kupigia hizi maboma zingine ziko karibu waje watusaidie. Tulipiga nduru na watoto wangu. Sasa walipokuja wakakuta hiyo chui ilivamia mbuzi zingine zikatoka zikatoroka. Mbuzi 150 sasa hatujui mahali iko. Ndio bado watu wako porini kutafuta.
Hao wanyama ndio tunategemea, hao mbuzi ndio sisi tunategemea kama school fees, ndio mapato ya kila siku. Hatuna kitu kingine, hatuna any other income yenye tunategemea. So tumeathirika pakubwa sana. Personally mtu kama mimi nimerudi kwa ajili ya school fees, hiyo ndio nilikuwa nategemea. Saa hii inaonekana nitakaa tu nyumbani mpaka nipate usaidizi kutoka kwingine.
Kwa hivyo tunaomba serikali ikaweze kutusaidia ili kabisa wakaweze kutafuta hiyo mnyama, maana kwa sababu kwa leo kabisa tumepata hasara kabisa, ambaye hata tunapoangalia hata sai watoto hatuna chochote ya kusomesha, maana mali zetu zimeharibiwa. Kwa hivyo hata kuna zile ambaye hatujui mahali ziko, mbuzi zaidi ya 50.